Moja kati ya jambo kubwa ambalo unatakiwa kulifahamu licha ya watu wengi kutoa pole kwa mshikaji wetu semaji la Young African huyu bwana Ally Kamwe, ni kwamba jamaa pia anaweza kuwa chanzo cha kuvunja penzi la Hamisa Mobetto siku yoyote, kwa sababu majibu ya Hamisa Mobetto bado hayajanyoka vile ambavyo anamchukulia Ally Kamwe. Watu wengi wanaamini pia kwamba Hamisa alimpigia tukio kubwa sana Ally Kamwe baada ya kuanza kutoka na huyu mubaba wake wa sasa hivi. Kwa maana ya tuliona baadhi ya posti kwenye mitandao yao ya kijamii wao wakitamba na penzi lao, kwa maana ya vile wanavyopendana, wanavyoenda sawa, makopa kopa yale kila mtu aliyaona, na wengi tukaamini kwamba lo, this is new couple in town. Mwisho wa siku tumekuja kuona mambo tofauti kabisa baada ya Hamisa Mobetto kumweka public bwana shemeji mpya. Kwenye Instagram account za watu wengi walimpa pole nyingi sana bwana Ally Kamwe. Mimi nakumbuka kutokea Clouds TV pale pia ndugu yetu bwana huyu ndugu bana ni mzalamo mmoja hivi, huwa anazungumza mambo mengi sana. Alifanya makala moja hivi ya kumpa pole Ally Kamwe, kwa maana ya kumuuliza pia utawaambia nini ndugu zako akina Privadinho. Eti ndege ikapeperuka, cause ilikuwa hivyo. Sisi wengi tuliamini kumbe bana Ally Kamwe ndio anapata tamu pale. Unajua kama Ally Kamwe alivunja ndoa yake, na kubwa zaidi, sababu kubwa inayotajwa kuvunjika kwa ndoa yake ni kwamba bwana mkubwa ni kama utulivu ulikuwa sifuri hivi. Jamaa anatajwa pia kwamba ni moja kati ya wanaume ambao macho yao yapo juu juu sana, yani ile up to the air. So ni mtu ambaye hashikiki pia, break hazikabi anapoona beautiful babies. Na wengi baada ya Hamisa Mobetto kuposti picha za Ally Kamwe baadhi kwenye mtandao wake wa kijamii akienjoy na akimsifia sana Ally Kamwe na zile love, wakasema Hamisa pia iliwezekana yeye kuwa chanzo cha kuvunja ndoa ya mshikaji wetu bwana Ally Kamwe. Hili jibu la Mobetto Hamisa kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Ally Kamwe limeleta tafrani kidogo na kuacha sintofahamu kwa kile ambacho yeye amekizungumza. And of course kwa sababu tupo nacho hapa, wote anaandikia tu kile ambacho atakuwa nacho, kwa sababu nitakujuza. Iko kila dalili inayoonyesha Hamisa anampenda sana huyu jamaa. Sifa alizozitoa ni nyingi sana, lakini jibu alilolitoa juu yenu ninyi nyote ambao mlikuwa mnaamini mahusiano ya Ally pamoja na Hamisa Mobetto yalianza kitambo. Hamisa anasema hivi, Hamisa bado ni kama amekuwa mtu wa kukataa kataa sana hizi mbanga. Ni mtu ambaye anapinga sana, unajua kwamba mimi bana hapana, Ally Kamwe hapana. Na kumbuka pia kuna siku alikataa pia yeye na Nenga hawakuwahi kuwa na mahusiano kama watu wanavyodhania. Hawa jamaa kuna mchezo wanaofanya hapa. Bana Hamisa Mobetto anasema yeye na Ally Kamwe hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano hata mara moja, ila waliwahi kufahamiana na wamewahi kuonana kama mara mbili fulani tu. Anasema hizi nyakati mbili alizokutana na Ally Kamwe aligundua ni mshikaji fulani poa sana, mtu poa, mtu cool sana. Hamisa anasema yeye anaamini kwa mbeleni huko Ally Kamwe anaweza kuwa ni, na hivyo ndivyo alivyoishia. Alisema au tuliache hilo. Lakini kubwa zaidi anasema kwa sababu Ally Kamwe ni mtu poa sana na hana baya, anasema huko mbeleni kama atapata nafasi ya mabahati ya kuoa mwanamke mwingine, basi huyo mwanamke atakuwa na bahati sana kwa sababu yeye ni mtu poa sana. Sasa baadhi ya watu wanasema pia kwamba anamchukulia vipi mwanamke aliyekuwa akiishi na Ally Kamwe na akashindwa kudumu naye kwenye mahusiano, ndoa ikavunjika. Leo anasema Ally Kamwe ni mtu poa na kama kuna mwanamke atapata bahati ya kuolewa naye, basi atakuwa amepata bahati. Sasa I don't know, ila nimeona jumbe zenu ninyi ambao mnasema apunguze kuzungumza maneno, kwa sababu hii inamfanya mwanamke aloishi na Ally Kamwe amsikitikie na amuone kama anamdhihaki, kwa sababu yeye alishindwa kuishi na Ally Kamwe, afu uje useme eti mwanamke atakayeishi na Ally atakuwa na bahati. Hii kauli anatakiwa azungumze mwanamke ambaye ametoka kwenye ndoa na Ally Kamwe, ndio tutakubali kwamba kweli mwanayetu bana, yeye mwanamke ambaye atapata nafasi ya kuishi naye atakuwa ametoboa ile kinoma noma. Au vipi vipi bandugu? Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So jibu la moja kwa moja juu ya mahusiano ya Ally Kamwe pamoja na Hamisa mimi hatufahamu, lakini I believe baada ya mission ya Hamisa Mobetto kumalizika na bwana shemeji wa sasa hivi, inawezekana next one atakuwa ni Ally Kamwe, si kwa misifa ile aliyobwagiwa mwanayetu. Popote alipo, basi bicho litakuwa limemvimba sana. Hii ni Hot Chamber that told you before. Mimi naitwa Samba Binam Bananga.
Ninarudi baada ya dakika chache sana, nitakuwa na bonge moja la story, so stay tuned, don't go anywhere.
Touch of Register.